Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Kikosi cha wachezaji 21 cha National Ahly tayari kimekwisha kutoa Tanzania kwa ajili ya kupambana na timu ya Simba Sports Club hapo Jumanne tarehe 12 mwezi wa pili 2019. Na kocha mkuu wa klabu hiyo ya National Ahly Martin Lasarte ametaja majina ya wachezaji 21 ambao ametua nao nchini Tanzania katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo watakuwa wakikabili Simba Sports Club ya Tanzania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba itawaalika Al Ahly kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Tanzania siku ya Jumanne Februari 12. Simba itaingia na kumbukumbu ya kupokea kipigo kizito katika mchezo wa kwanza kutoka kwa wekundu hao wa Alexandria baada ya kupasuka magoli 5-0 katika dimba la Borg El Arabu wiki iliyopita. Kikosi cha National Ahly kipo kamili baada ya kurejea kwa nyota wake waliokuwa majeruhi katika mechi ya kwanza kama Yasir Ibrahim, Mohamed Sharif, Ramadhan Sobhi. Kwa upande mwingine, nahodha wa timu hiyo Hossam Ashur atakosekana baada ya kuwa majeruhi, na pia wengine wanaokosekana ni pamoja na Walidi Azaro, Ahmed Fati, Walid Soliman na Marwan Muhsin. Kikosi kamili cha timu hiyo cha wachezaji 21 ni pamoja na makipa Sharifu Akrami, Mohamed El Shanawi na Ali Lotfi. Mabeki wa timu hiyo ni pamoja na Sadi Samir, Rami Rabia, Ayman Ashraf, Ali Maaloul, Mahmoud Walid, Mohamed Hani, Yasir Ibrahim. Na katika upande wa viungo ni pamoja na Amel El Sulia, Karim Nedved, Hamdi Fati, Islam Muhareb, Hussein El Shahati, Ramadhan Sobhi, Nasir Maher, Mohamed Sharif, Hashim Mohamed. Na katika upande wa washambuliaji wapo wawili ambaye ni pamoja na Salah Muhsin na Junior Ajai. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 21 wa National Ahly ambao wametua usiku wa manane kuja kuivaa timu hii ya Simba Sports Club ambayo katika mchezo wa awali waliweza kuitungua magoli 5-0 katika uwanja wa Borg El Arabu kule katika mji wa Alexandria, Misri, ikiwa ni kipigo cha pili ambacho Simba waliweza kukipata baada ya kufungwa katika mchezo wa AS Vita kule nchini Kongo magoli 5-0, hivyo kufanya jumla ya magoli 10 katika michezo miwili. Wakati huo huo, mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Mohamed Hussein almaarufu kama Chinga amewapa somo wachezaji wa Simba Sports Club ili wafanikiwe kuwanyoosha Waarabu Jumanne kwenye mchezo wa marudiano hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Chinga amesema wachezaji wa Simba Sports Club wanashindwa kupata matokeo kutokana na uzembe wa wapo uwanjani, kwani wanashindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo. Alisema kuwa wachezaji wa Simba wanapaswa wajitambue wawapo uwanjani, wacheze kwa ari na kutafuta ushindi na kushirikiana. Endapo watafanikiwa katika hilo, watapata matokeo chanya watakayowapa nafasi ya kusonga mbele. Safu ya ushambuliaji inatakiwa iwe makini kumalizia mipira eneo la hatari. Pia wachezaji wote kiujumla waache tabia kukaba kwa macho inaigharimu timu. Ni wakati wao kupeperusha bendera ya taifa, alisema Chinga. Lakini kumbuka tu kuwa sasa kuna kampeni ya Yes Weekend ambapo Mo Dewji ameanzisha tena upya kwa ajili ya kuwataka mashabiki waweze kutinga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenda kuipa sapoti kama vile walivyofanya kwa Nkana Red Devils, ambapo Nkana Red Devils waliweza kupasuka kwa magoli 3-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuweza kuwang'oa katika michuano hiyo na kusababisha Simba kutinga katika hatua ile ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Basi yote yanawezekana. Hakuna Mwarabu ambaye aliwahi kutia mguu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam akatoka salama. Natakia kila la heri Simba iweze kuwapasua Waarabu hawa na kuweza kupata point tatu muhimu kabisa, na mchezo wa mwisho dhidi ya AS Vita vile vile tuwapasue nao tuweze kusonga mbele katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.